Toka Ankara, sauti ya Uturuki, muhtasari wa habari. Korea Kaskazini imeipa onyo Marekani na kusema kuwa itakishambulia kisiwa cha Guam ambacho kipo chini ya milki ya Marekani. Watu watano wafariki katika ghasia zilizotokea Alhamisi baada ya uchaguzi mkuu nchini Kenya na kiongozi wa upinzani kutangaza kuwa unapinga matokeo ya uchaguzi huo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani atoa wito wa amani na masikilizano baina ya Marekani na Urusi. Watu 31 wamekamatwa mjini Kinshasa wakituhumiwa kuhusika na ghasia zilizopelekea watu 14 kufariki. Marekani yaahidi kuunda jimbo chini ya uongozi wa PYD tawi la PKK katika kanda ya kaskazini mwa Syria. Safu ya michezo ya Yasmani Copello Escobar wa Uturuki amejishindia medali ya fedha katika mashindano ya wanaume ya mita 400 na kuipa nchi yake medali ya kwanza katika mashindano ya IAAF mwaka 2017.